Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na somo letu la Madrasatul Hajj na tupo katika mada 26, wajibatu alhaji, wajibu za hija, na tunaingia na wajibu ya pili ambayo ni almabitu bilmuzdalifa, kulala katika sehemu ambayo inaitwa Muzdalifa. Ndugu zangu Waislamu, Muzdalifa ni neno la Kiarabu bikasri lam, unapaswa utie kisra lam, almuzdalili, Muzdalifa, li sio la wala lu. Wanasema ni sehemu ambayo ni finyo sana na ipo katika mipaka ya haram tukufu baina ya Arafa na baina ya Mina, na imeitwa Almuzdalifa kwa jina hili kwa sababu imechukuliwa na neno la azulfa, bimaana alqurba, ukaribu. Na wanasema walizdilaf maana yake aliktirab, yani kukaribia, na imeitwa hivyo kwa sababu yutaqarrabu fiha ila Allahi zulfa, kwa sababu unajikaribisha katika sehemu hiyo na Allah subhanahu wa ta'ala kuwa karibu zaidi. Na imeitwa Almuzdalifa kwa jina jingine jamaa, wanaita jamaa, maana yake ijtimai nnasi fiha, watu wanakushanyika huko, walijamii, na vile vile wanakushanya salatei almaghribi walishai biha, wanakushanya baina sala mbili, magharibi na isha. Na vile vile inaitwa almash'ar alharama, eneo tukufu au sehemu tukufu au pahala patukufu, kwa sababu kuna jabali ambalo linaitwa Jabalu Quzahi alladhi waqafa an-nabiyyu, ambalo alilolisimama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam indahu, sehemu hiyo. Waqila, na pakasemwa kauli nyingine, innal muzdalifata, hakika hii Muzdalifa, kullaha, yote kabisa, mash'ar al-haram, ni eneo tukufu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kinachofanyika katika eneo hili ni kwamba baada ya mahujaji wote kutekeleza ibada tukufu ya nguzo tukufu ya hija ambayo ni Arafa, wanakaa huko Arafa mpaka jua wahakikishe linazama lote. Baada hapo, thumma yafidhu, kisha wanamiminika baada ya kutoka Arafat min mash'ari al-haram, wanaelekea katika sehemu tukufu ambayo hiyo Muzdalifa. Muzdalifa, jambo la kwanza linalofanyika huko kwa ufupi ni kwamba swala zima la kukushanya sala mbili, yani sala al-maghribi na sala ya isha, unazikushanya hizi jamaa taakhiran, kwa mkushanyiko wenye kuchelewesha, kwa maana kwamba sala magharibi unaisali kwa wakati wa isha. Kwa hivyo unazisali sala hizi magharibi na isha katika eneo la Muzdalifa, kwa kuthibiti hadithi ambayo anasema Abi Ayyub al-Ansari ambaye alikuwa ndio sahiba wake Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema sallaitu ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi hajjati alwada'i almaghriba wal ishaa bilmuzdalifati jamia. Anasema kwamba nimesali pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hija ya kuaga, nikasali magharibi na isha Katika eneo la Muzdalifa, hali ya kuwa zote nimezikushanya. Ndugu zangu Waislamu, almabitu bil Muzdalifa, kulala sehemu hii ya Muzdalifa, wenye ilmu wanasema sunnatun thabitatun biijma'i ummati almuhammadiyya, ni sunna iliyothibiti kwa makubaliano ya umma wa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa hiya min as-sunani alwajiba, na hiyo ni miongoni mwa sunna za lazima, allati la yajuzu ta'ammudu tarkiha illa min udhur, ambayo ibada hii au sunna hiyo haijuzu kukusudia kufanya maksudi ukaiacha isipokuwa ikiwa kuna udhuru wa kisheria. Ndugu zangu Waislamu, kulala kwa Mina kunakamilika kwa kukaa sehemu hiyo tukufu katika usiku wa nahar, siku wa kuchinja ambao unamkia siku ya sikukuu mwezi 10 huko Mina. Kwa hivyo imethibiti kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alilala sehemu hiyo na akapumzika, na hata hakuinuka usiku kwa ajili ya kufanya ibada mbalimbali, lakini alipumzika hapo akalala, na kama ilivyosema hadithi, thumma irtajaa ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam hatta talaa al-fajr, alilala akapumzika mpaka machomozo ya alfajiri. Ndugu zangu Waislamu, kwa wale ambao wenye mashaka, wenye tabu, wenye dharura, ikiwa ni wazee na watu ambao ni dhaifu na ni taabani, wao sheria inaruhusu kwamba ikiwa ni wanawake au ni wanaume kuelekea Mina moja kwa moja kwa ajili ya kupumzika baada ya ghurubi qamar, baada ya kuzama kwa jua kwa usiku huu, yani lailati al-ashir, kwa kuthibiti hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika swala hilo. Kwa hivyo wanaweza wakaondoka bila kulala hapo wakaelekea Mina, na imeruhusiwa hata kufuatana nao ambao wasimamizi wao na wanaowasaidia kuelekea katika sehemu hiyo ya Mina. Ndugu zangu Waislamu, hayo ndiyo ambayo tumetayarisha kwa siku hii yetu ya leo. Naktafi bihadha alqadr. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa alihi wasahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.